Nakumbuka mwezi wa, nadhani kwa mwezi wa 12, mwezi uliopita tu mapema, nilipata barua ya kuombwa kuja kulikarabati tawi hili, lakini nililetewa na picha nikaona hali ya tawi lilivyo. Kwa hiyo nikawaambia watu wangu kwa haraka sana, nendeni kafanyeni ukarabati wa tawi. Na ndugu zangu wa Tasani, nadhani mnaelewa kwa nini nimekuja mbio sana. Nadhani Abdu pale atakuwa anaelewa kwa nini nimekuja mbio sana. Kwa sababu hapa ndipo paliniinua nikawa mbunge wa jimbo. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu. Lakini nataka niseme kwamba kuwa na tawi zuri namna hii ni jambo moja, lakini wanachama na uimara wa chama cha CCM ni wanachama wenyewe. Kuwa imara, kuwa wamoja na kujitambua kwamba sisi ni wana wa CCM. Kuwa na tawi manake ni alama moja ya chama chetu, lakini bendera na mambo mengine ni alama zingine za chama chetu. Sasa akipita mtu hapa atajua hapa kuna CCM imara. Lakini CCM imara si tawi. Tawi linaweza kujengwa likabakia limefungwa halina kazi. Wanachama imara, chama imara ni vikao, ni kazi zetu zifanyike ndani ya tawi hili. Nimeingizwa kuliangalia tawi. Tasani nayoikumbuka ni ile ile, hakikuongezeka kitu. Tulichofanya ni kukarabati na kufanya liwe zuri zaidi. Kwa hiyo ofisi zote zinazotakiwa zifanye kazi ndani humo ziko, wanawake zipo, wazazi ipo, vijana wapo, mwenyekiti na katibu zipo, huduma nyingine ndani zipo, na ukumbi unachukua zaidi ya watu 80. Kwa hiyo na tawi lina fanicha zote zimewekwa humo ndani. Lakini wakati wa risala, aliyesoma risala ameniomba vitendea kazi. Sasa mimi nimeshafanya kazi ya milioni 70 kama na 6 hivi ya kukarabati tawi pamoja na kuweka fanicha ndani. Niwaombe sasa mbunge na mwakilishi waweke vitendea kazi. Kompyuta na mambo mengine ni mbunge na mwakilishi. Mpo muweke vitendea kazi ndani ya hilo tawi. Na muhakikishe tawi linafanya kazi kweli. Kwa mfano sasa hivi tukitaka taarifa za wanachama wa Tasani vitafunguliwa vibuku hivi, pengine ndivyo pengine sivyo, limeongezwa idadi lini haijulikani, lakini mkiwekea vitenda kazi electronic, kompyuta na mengine, inakuwa rahisi kujua idadi wanawake, wanaume, watoto, ukilinganisha na sensa yetu, matokeo ya sensa yetu ya mwaka juzi. Jengine niwapongeze kwamba kwa mujibu wa risala mmeweza kuandikisha vizuri daftari la wapiga kura. Wanasema ni 98% ya walioandikishwa, lakini nina hakika kuna vijana wengi ambao hawakuandikishwa. Sasa CCM inapigiwa kura na wanachama, lakini na wapenzi. Muendelee kuwashawishi wapenzi wa chama, hasa vijana, waendelee kujiunga na chama na waje kupiga kura, kwa sababu wakipiga kura walio tu kwenye daftari, hatujui kwa kwengine wameandikishwa wepi, na huenda ikatupunguzia nguvu ya chama chetu. Kwa hiyo niwaombe sana, uhai wa chama ni wanachama, vijana wetu wa Tasani, lakini hapa nazungumza na uongozi wa Kusini, mko hapa, vijana wetu wa mkoa na wilaya za Kusini, lazima tujitahidi warudi kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tukienda tu hivi tunavyokwenda, nguvu inapungua. Unajua, si binadamu si kitu, kila kikipata miaka mingi nguvu inapungua. Na kama chama au mwanadamu tunajitahidi sana. Ukiwa mzee, umri unakwenda, unajitahidi kula vizuri, kufanya mazoezi, kufanyaje ili ujiweke kwenye form, si ndio? Sasa chama na chenyewe kinataka process hiyo hiyo, zichukuliwe hatua hizo hizo. Wengine wanavyochoka, wengine wanaingia, Ili chama kibakie kuwa na nguvu.